E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujasubscribe, basi nikusihi usubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Unaambiwa wakati Yanga ikibakiza hatua chache kumalizana na beki wa kushoto wa FC Lupopo Shadrack Boka, Lauli Shungu amewambia ni bonge la beki. Kocha huyo ambaye amewahi kuifundisha Young Africans kwa mafanikio miaka ya 90 amesema Boka ni beki wa maana na kama Yanga itamnasa itakuwa imezipiga bao timu nyingi ikiwemo AS Vita, DC Motema Pembe na hata TP Mazembe. Shungu ambaye kwa sasa ni kocha msaidizi pale AS Vita ya Kongo alisema Boka ni beki sahihi kuziba nafasi ya Lomalisa Mutambala. Alinukuliwa akisema sina wasiwasi na Yanga, imejijengea jina kubwa sana kwa wachezaji wa Kikongomani, wanaona wakienda pale wako salama sana, alisema Shungu ambaye amewahi kuwa kocha wa Rwanda na Shelisheli. Boka ni beki mzuri sana, kama watamalizana naye utakuwa usajili mwingine wa nguvu kwa Yanga hapa kwetu DR Congo. Klabu zote kubwa zilikuwa zinamtamani, lakini shida ya hapa sio rahisi Lupopo kuziuzia timu zingine kubwa mchezaji. Sisi Vita Club tulimtaka Mazembe na hata Motema Pembe, lakini hatukufanikiwa, aliongea kocha huyo mwenye mapenzi makubwa na Yanga akielewa vizuri soka la Afrika. Alisema beki ni Boka. Alisema Boka ni beki anayejua kukaba na kupandisha mashambulizi akiwa na ujuzi wa kupiga cross za maana, lakini pia anajua kufunga mabao kwa staili ya uchezaji wa Yanga yenye malengo ya kufika mbali Afrika. Anajua sana kukaba, ni mtulivu, anajua kupiga hesabu zake vizuri anapokabiliana na mashambulizi ya timu pinzani. Pia anajua sana kupanda mbele na kupiga cross. Kama Yanga itakuwa na watu wazuri wa kufunga, watafunga sana. Unaona ule urefu wake utakuwa msaada sana kwa Yanga kwa kuwa anajua kucheza mipira ya juu. Ni beki anayependa kupambana muda wote akiwa uwanjani, anataka sana kushinda, sio mtu wa kukata tamaa, alisema. Yanga inamtaka Boka kuja kuziba nafasi ya Lomalisa ambaye ana nafasi kubwa ya kuachwa mwisho wa msimu baada ya mkataba wake kumalizika, huku akihusishwa kwa mbali na Simba ambayo hata hivyo inadaiwa kwamba walikuwa wakiwatingisha Yanga ili wasimteme. Usajili wa beki huyo mpya unaelezwa huko kwenye hatua za mwisho baada ya rais wa Yanga Engineer Saidi kumpandisha ndege kukamilisha utaratibu za makaratasi baada ya kufanya vikao vingi kwenye mitandao na wamiliki wake Lupopo ambao miaka ya 2000 wamewahi kuwapa Young Africans mastaa watatu Patrick Katayamu, Aloki Wanuka na Pecho Kongo. Hata hivyo Young Africans italazimika kuweka mzigo wa fedha mzuri mezani kumchukua beki huyo ambaye amebakiza mwaka mmoja na klabu yake hiyo yenye maskani yake jijini Lubumbashi DRC Congo. Yanga imepania kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chake, lengo likiwa ni kufanya vizuri kimataifa msimu ujao. Ingawa wanafanya kimya kimya, lakini unaambiwa kwamba wamepania usajili umalizike sambamba na msimu huu ili wanapokwenda mapumziko mafupi kila kitu kiwe kinajulikana. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi ni usajili wachezaji wapya ambao watakuja kukitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa mwanzoni mwa msimu mpya 2024 2025. Tuandike maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu basi ni kusi usa.